Naitwa Outfa Shilinde Sabo, ni afisa afya wa jiji. Usafi ni fahari yetu kwa jiji la Mwanza. Kwanza kabisa nitoe shukrani za pongezi kwa ushiriki wenu, Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Mbugani, mmeonyesha kwamba mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana kuna wengine tu wanakaa ofisini wanaagiza, lakini mmekuja kwa vitendo. Kwa hiyo mmeonyesha umahiri wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Mbugani, hasa wafanyabiashara wa soko la Mbugani, usafi unazuia mambo mengi sana. Tuna magonjwa ya mlipuko. Ukiangalia sasa hivi kwa wilaya zetu baadhi za mkoa wa Mwanza bado zina kipindupindu, na sisi hapa kipindupindu tulikuwa nacho, tumekaa nacho karibu miezi 4, lakini tumejitahidi ipasavyo kukizuia. Kwa hiyo tunaomba kabisa, nitoe rai, usafi sio kwamba tusubiri watu wengine waje watufanyie usafi. Usafi ni tabia binafsi. Kwa hiyo wafanyabiashara wa soko hili hapa ni kama senta ya jiji la Mwanza, watu wengi wanakuja kupata mahitaji hapa. Tukiwa wasafi, biashara itaimarika. Hatuwezi kuendelea kufanya biashara kwenye maeneo machafu. Kwa sababu gani? Tunaweza magonjwa yakatokea. Sasa ili kuzuia magonjwa, mojawapo ya afua ya afya ni usafi. Kwa hiyo natoa wito kila mmoja kabla ya kuanza kazi, kila siku asubuhi afanye usafi. Ukiona usafi uchafu umeshakuwa mwingi, utoe, usisubiri kuambiwa na kiongozi. Jengee tabia. Tunapoelekea sasa hivi tutachukua hatua. Kwa hiyo niwaombe kabisa kila mmoja ashiriki kikamilifu katika swala la usafi.
Kwa jina anaitwa Ali Masatu, ni mtendaji wa kata ya Mbugani. Viongozi wangu wa chama pamoja na serikali kimsingi wamesema maneno mengi sana juu ya swala zima la usafi, lakini mimi nisisitize juu ya jambo moja tu kwamba usafi ni uhai na usafi unaanza kwa mtu mwenyewe. Hakuna lazima ya kusukumana kwenye zoezi zima la usafi, kwa sababu kimsingi ni maisha yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kitendo cha swala la usafi kuwa linatekelezwa mwisho wa mwezi, maana yake ni msisitizo, lakini zoezi hili linatakiwa lifanyike kila siku ya Mungu, hasa kwenye maeneo yetu ya sehemu tunayopikia, lakini sehemu ambayo tunaandalia vitoweo kama ambavyo tulipo hapa leo mahali hapa sokoni, pamoja na sehemu ya kuchinjia kuku. Kwa hiyo niwahimize tu au iwe rai yangu kwamba tuendelee kushirikiana kama viongozi, kusimamiana ili tuweze kuishi kwenye maeneo ambayo yaliyo salama.
Kwa majina naitwa Abubakar Faiz, ndiye katibu wa CCM wa kata ya Mbugani. Nichukue fursa hii kwanza kimsingi kuwashukuru sana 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 viongozi wote na wananchi wote walioungana katika zoezi hili la usafi, lakini kubwa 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 kipekee ni washukuru sana jumuiya ya vijana kwa maana wameamua kuanzisha zoezi hili na limekuwa ni mwendelezo katika maeneo yetu yote ya kata ya Mbugani. Kwa ni washukuru sana kwa zoezi zima ambalo wamekuwa wakienda nao. Niwaombe tu wananchi wenzangu, kwa hali ya kawaida kama viongozi wetu walivyozungumza, usafi ni tabia na ni desturi ya mtu. Uhalisia wa mtu ni usafi, na katika maisha yetu hatuwezi kusema maisha bora bila kuwa na usafi. Usafi ndio chanzo cha kila kitu, na usafi ni mazingira ambayo tunayatengeneza sisi, lakini tunatengeneza mazingira ya kimsingi ya kibiashara, na kama mazingira yetu ya kibiashara yatakuwa ni machafu, maana yake hatuwezi kufanikisha biashara zetu. Niwaombe sana na rai yangu kubwa kwenu wananchi, lakini wafanyabiashara, maeneo yetu ni sahihi kabisa tuyaweke safi, kwa sababu tunavyoyakuta yakiwa safi, basi tuhakikishe tunayaacha yakiwa safi. Usafi ni zoezi la kila siku na ni tabia na ni desturi. Niwaombe sana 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 tuendelee kushirikiana katika zoezi hili, tusiliachie serikali, maana serikali haiwezi kuja kusafisha wala kuyaona maeneo yote. Niendelee kusema vijana wenzangu, lakini wananchi wenzangu na viongozi wangu wa soko, basi tuendelee kuhakikisha kusimamia zoezi la usafi likawe ni endelevu katika maeneo yetu.
Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana sana sana. Niwaombe tu tuendelee kufanya usafi mpaka pale muda utakapofika na biashara ndipo zitakapoendelea vizuri.
Naitwa Shabani Abubakari Simbi, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM wa kata ya Mbugani. Yamezungumzwa machache sana, mengi sana na viongozi wenzangu, katibu wa chama, mwenyekiti wa soko na viongozi wengine. Lakini vile vile tunarudi kwenye utaratibu wa usafi. Usafi ni jambo la wewe binafsi, kabla haujaambiwa, haujasurutishwa au utaratibu. Unapozungumzia swala la usafi kwenye eneo kama hili la unyonyoaji na uchinjaji wa kuku, ni eneo moja ambalo linatakiwa liwe safi sana, liwe safi sana. Lakini tukimaanisha usafi, katika kufanya usafi lazima tuzungumzie na aina ya sare za watu ambazo wanazo. Kwa iko sababu ya kuona wanaohusika na utaratibu wa uchinjaji kuku na unyonyoaji wawe na sare maalum, lakini sare ziwe safi, kwa sababu ni sehemu ya chakula. Huwezi kutenganisha chakula na usafi. Yaani chakula na usafi ni kitu kimoja, lakini usafi uwe wa kila dakika kutokana na kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu usafi ni afya. Usafi ni jambo moja ambalo linaweza likavutia hata wateja wengi kutoka sehemu nyingine wanapoona swala la usafi. Laitu afisa afya awe anawafika hawa, kwa sababu hili ni soko kubwa la Mwanza. Afisa afya ipo sababu ya kuwafika hawa na kuangalia utaratibu wao na mienendo yao. Kama unaona kuna jambo haliko sawasawa, mnaitana na viongozi wao, mnapeana utaratibu. Lakini kwenye swala la sare, kama nilivyosema, unaona haliko sawasawa, kwa lazima tutengeneze utaratibu ambao unaweza ukawa ni sehemu ya kivutio kwa ajili ya wateja wetu.
Kwanza kabisa, kama walivyoongea wote, swala la usafi. Usafi ni wewe na mimi. Hawezi kutoka mtu sehemu nyingine kuja kufanya usafi, atoke labda sijui Nyangurunguru, atoke sijui Nyamanoro. Hapana, usafi ni wewe na mimi. Tuangalie katika mazingira yetu. Viongozi wetu wameongea, katibu wa CCM wa kata ya Mbugani kaongea mtendaji wa kata ya Mbugani kaongea, mwenyekiti wa mtaa wa Mbugani na wengine wameongea. Kwa ndugu zangu wapendwa, narudia swala la usafi, tuzingatie usafi. Hata nyumbani kwako unafanya usafi, basi linganisha usafi unafanya nyumbani kwako na hapa vile vile ufanye vile usafi. Kama alivyozungumza mwenyekiti wa vijana CCM wa kata ya Mbugani, kazungumza swala la sare. Ni kweli hili swala la sare mara nyingi nalipigia kelele sana, lakini sielewi ni kwa nini hatutekelezi. Sasa sielewi mnazoea kupiga faini, sababu kuna barua ya halmashauri ya jiji kielezea kwamba mtu anakuwa atekeleze sheria, faini yake ni 50,000. Hasa nashangaa na hali imekuwa mbaya ya kimaisha, unapigwa faini 50,000, utajisikia raha? Matokeo yake utaanza kuilaumu serikali, serikali, serikali. Kumbe ni wewe kwanza ujiangalie mwenyewe ulivyo. Bi afya, nakumbuka anaitwa Bingolo, sikosei, Ngolo, mara nyingi amekuwa anakuja mara kwa mara hapa kwa kuwaelekezeni, jamani, usafi tufanye na tuvae nguo za uniform, lakini hamumsikilizi pasavyo. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi na nyinyi pana na biafya na mnakubali sawa sawa, lakini hamtekelezi pasavyo.
Mimi kwa jina naitwa John Mwita Mgogo. Nashukuru sana kwa mazingira ya usafi ulioendelea kwa tarehe leo. Mimi natokea kata ya Mirongo, lakini nimepongeza katika usafi uliofanyika kwa leo na unazidi kuendelea vizuri. Nazidi kuwapongeza viongozi kuendeleza na zoezi hili. Mimi wito nao zingatia kwa wafanyabiashara wazingatie usafi, kwa sababu wanaofanya usafi mazingira wanaacha uchafu wao, kwa hivyo inagharimu katika kufanya mazingira kuwa machafu zaidi. Kwa hivyo wazingatie wanapomaliza kufanya biashara zao, wafanye kama mazingira usafi, kwa sehemu moja taka.